What's up Tanzania, karibu sana katika Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tumekuwa tukija hapa kuweza kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, leo nakuja kusanua katika story fulani ambayo inafanya poa kabisa. Sasa kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, alafu twende sawa kabisa. Kila mtu anamfahamu mwigizaji Wolper. Wolper ni mwigizaji ambaye amekuwa akifanya poa sana kabisa na akifanya harakati zake tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ni mwigizaji ambaye amevuka mipaka, amefanya vitu tofauti tofauti. Lakini siku ya jana bwana, kimeweza kujitokeza kitu fulani ambacho huenda kikawa kinamweka Wolper katika wakati mbaya au kinamfanya Wolper, kinamtaja Wolper kwamba ni mtu mbaya, anajihusisha na yale mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho hakiendani kabisa na utamaduni wa Waafrika. Bana, kutokea Instagram kuna page moja iliweza kuposti posti moja ambapo juu ilimweka Wema Sepetu akiwa na Diana Kimari na mwenye macho ambaye tazama, na hisi watu wanafahamu ni skendo gani ilikuwa ikimtafuna Wema Sepetu pamoja na Diana Kimari, na chini wakaweza kuambatanisha ile picha ya Wolper. Lakini hiyo page iliweza kuandika kwamba imeweka emoji ikaandika ya leo inaenda kwa Wolper. Ukiwa celebrity lazima uandikwe au vipi? Kwa hiyo hiyo page ikaonyesha kwamba yani kuna kitu wanatakiwa wakijadili maybe katika group la WhatsApp, na wakasema kinamuhusu Wolper, lakini kutokana kwamba ile picha ambayo ilikuwa imeatachiwa pale juu inaweza kureflect kitu fulani na portray ujumbe fulani kwamba katika kile kitu ndio watachukua na mjadili Wolper Stylish kutoka katika soko la movie hapa Tanzania. Lakini kilichoweza kutokea bwana Wolper Stylish na yeye hakubaki nyuma kabisa, ameweza kujitokeza na kuweza kuwajibu katika hii page fulani ambayo tulitaka kuitaja jina, ambayo iliweza kuposti posti kama hiyo. Aliweza kusema hivi: nataka niwaambie nyie wambea wote huku Insta, na kama mna WhatsApp group mwachane mtumiane sawa. Akasema deshi deshi na Diana yupo deshi deshi naye sawa, hii habari iishie hapa. Hiyo moja mbili muwe mnaangalia kasi za kunipa, msinipe klasi sio zangu sawa. Kama umelizika futa deshi deshi ulio posti, maana sipo kwenye hizo level, nimeshaoa na kuolewa. Okay bye, I'm taken. Hayo ndio maneno ambayo aliweza kuyasema Wolper kwa kuweza kukanusha kabisa kwamba yeye hawezi kujihusisha na hicho kitu ambacho nilikuwa nimekwambia kwamba ni kile kitu ambacho kinahusiana na kufanya mapenzi ya jinsia moja na huyo mtu ambaye amemtaja kama Diana, na amegoma kabisa na kudai kwamba yeye sio level zake na tayari yeye ameshaoa na kuolewa na ameweza kuwaasa kwamba waweze kuachana naye kabisa. Wolper Stylish sio level zao, ndio that. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusiana na Wolper Stylish au unaizungumziaje issue kabisa ambayo imeweza kumchafua kabisa, hii issue ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, wengi wanaita kama unavyojua mtani wako wanavyoita hivyo hivyo, sitaweza kutaja, lakini utaniwekea comment kwenye comment section. Usisahau kuponda au kusifia kazi zangu. Boom shakalaka.